Minapenda kusoma sauti ya Mungu mbele ya kumba mpsoma mbele ya shikumba banasema mpsome 116, psaume 116: mina mupenda wa milele kwa maana anashikia masauti yangu, malalamiko yangu. Wakati milisoma iandiko, milishimama kidogo, miliweza kujiuliza mi mwenyewe, eske mina mupenda Bwana na roho yangu yote? Eske unampenda Bwana? Shikia huyu mtu wa Mungu alimba hii zaburi, anasema mina mupenda Bwana, mina mupenda Bwana. She bote tunapashi kujiuliza hii ulizo shiku moya jo tunaisomaka mbio mbio natambuka po mbio mbio tu, mina mpenda Bwana, lakini tuko na dada hii abaiseme bula hapa. Hii ni Roho Mutakatifu njo alisema. Roho Mutakatifu aliweka muroho huyu muntu wa Mungu. Kama ikwake hivi aikweke Roho Mutakatifu abapashi kuiandika maandiko takatifu. Ilikuwa ni kazi ya Roho Mutakatifu. Roho Mutakatifu aniisema, aniiweka. Ni mambo ya kweli, inatoka peupe, ya hakika, ya kishika. Sasa mimi namupenda wa milele juu ya nini? Juu anajibu kwa malalamiko yangu ya huzuni. Juu huu mtu wa Mungu anasema hapa kulikuwa mambo mwa mu maisha yake, juu haina bule paka hivi unaweza kulalamika, unaita ulalamike tu muntu, inafaa ikuwe na mambo hapa. Kama tunaendelea na kusoma, tutaona kusema muhimu maisha huyu muntu mulikuwa mambo juu kinyewe alilalamikia Bwana, juu kwa maana alimpenda Bwana. Anasema tena verset 3, mankamba alufu ilikuwa kunifunga, boka ya chini ilikuwa kunikamata, nilikuwa menesha kuanguka muhuzuni na maumivu. Jo mambo tunaona ile ilimufikia huyu mtu ni nini ilimupata? Kamba ya lufu ilikwisha kumfunga, njo hivyo kunasema hii maboka ya pahali pa chini ilikwisha kunibamba, nilikuwa muhuzuni na mumaumivu. Nishiwe shiwazi kama kukumutonesha kufikiri asema shiku mwana anafika muhii mambo ya hivi, sema ni mambo inamufikia sasa yeye. Tunaweza tu paka kushiriki na muntu mambo ya hivi ilifikia ule alikuwa mwatari ya lufu, kisha sauti yake, macho yake, mawazo yake inalamuka kwa Bwana, kwa huyu Mungu mzima. Munayua minawazia haikukwe bule, lakini bali mujibu. Tunasoma verse 4, alafu miliita jina la wa milele, o wa milele, okoa nafsi yangu. Verse yake 5, Bwana ni wa buluma, Bwana ni wa haki, Mungu wetu anayala na rehema. Wa milele kuna chunga bale banamutegemea pasho kulekea. Milikuwa muregevu, lakini alinyokola. O nafsi yangu, lia kwa mapumziko yako, kwa maana wa milele anakutendea mema. Ndiyo unakombola bushima yangu kulufu na okola bushima yangu kulufu na buchomo na mulufu. Macho yangu na machozi unaitosha kuanguka. Mitendelea kutembea mbele ya wa milele muinchi ya bajima. Miri chunga imani, hata kama minasema oh, minakunjama sana mumangaiko yangu, milisema bantu ni babongo namna kani mitamulurishia wa milele hii mema yote bizuri vyote aninitandia. Mitanyanyula kikombe cha wokovu, mitaita jina la wa milele, mitatimiza biapo yangu kwa milele mbele ya taifa yake yote. Ikuna bei kumacho wa milele, ikuna bei kumacho wa milele lufu ya batakatifu bake. O Bwana, niko mtumishi wako, mwana wa kijakazi wako. O, ulinitosha mankamba, takutolea masadaka ya mashukuru. Mitaita jina la wa milele, mitatimiza biapo yangu katika mbele ya bantu bote, mbaraza ya nyumba wa milele, katikati yako we Yerusalema, musifu Bwana. Ku verset 19 tunafika. Huyu muntu alimutumainia Bwana mumateso, mumaumivu, mumambo yote aliwezi kumfikia, yote aliwezi kumtumikia Bwana, alimtumaini Bwana, yeye alimtegemea paka Bwana. Aliweza kuita na kulalamika, kumwisho anashuhudia, anasema Bwana alinichomoa muyote. Shini mambo ya kawaida sana, Banduku na badada, njo mambo mwamwe tufikia na shei tunaweza kushuhudia mala mambo moya moya eko na shei mu mambo yote yetu maisha, eko na shei kila siku yetu maisha, kama tu tukuna tafuta musaada yetu kwake, kama tunamwamini juu tunayosema eko netupa nguvu, eko netu kombania, eko netukabla kupita, tunaweza kumushifu, kumutolea sifa yetu milomo, kumutukuza njoo anajaa na rehema, tumusifu, tumushukuru. Imangaribi tulikuya hapa tena njoo kumushukuru njuu ya mpita maksanti. Minapenda na mimi nishuhudie niseme mina mupenda Bwana, njoo anajibu kwa malalamiko yangu wakati ndimwita. Mina yeyuwa alijibu, alishikia na yeye alishikia na yako, na kama unaita imangaribi unamulalamikia atakujibu tena. Nina ile imani njo tunaweza kumkaribia nayo. Sifa utukufu kujina lake, jina la utukufu ekwapa. Hatuhitaji tu kutegemea paka obya kuchangamuka changamuka, hapana. Ekudejapa tumuchofe kwa imani, tumukaribie kwa imani. Leo milisoma mahubiri moya paka vile ndugu Branham alianza kusema, asema haifai bikwe mkuchangamuka au malalamiko, inafaa ile mambo ifanyike muimani. Tumukaribie kwa imani kamilifu, hata kama hatuna na kintu, lakini she tuamini, tuasema ye kwapo, asema ye ni wa kweli wa hakika. Sifa utukufu kwa Bwana wetu, ye atukankamishe imangaribi, aongoze, aongeze imani yetu wakati yote kuzaifu yakwe nasi atubariki na utele ya neema yake. Jokutaka kwangu na ziana kula kwako, asifiwe atukuzwe. Tushimame njoo kumutukuza. Bale banaoshikia sema baombe, baombe. Tunakushukuru Bwana juu ya neno lako la bei takatifu. Bwana Yesu, tunakupenda na moyo wote. Njoo ulitupenda wa kwanza Bwana, ulitukola, ulinyokola, ulitukombola shebote Bwana pa musalaba ya Golgota, kuluriripa bei, kuluri mwanga damu yako njuu yetu. O, aksanti kwako wewe, sifa na utukufu Bwana. Na she tulipita majaribu, na she tulifika karibu na lufu, lakini Bwana ulitutosha mushimu, ile shimu ya kupotea, ulitubamba kumukono, ulitufanya taifa yako, mali yako. Na kushukuru Bwana, bila kuabudu mwi wakati ya magharibi, endelea na kutusumbulisha kwa neno lako takatifu la bei, kwa Roho Mtakatifu wako. Bariki banduku yangu bapendwa na badada, babiana na bakukomea. Bwana, bariki bote banahubiriaka neno. Bariki ndugu yangu Bwana, njo kutaka kwangu mujina la Yesu. Haleluya, amen. Sifa mashukuru kwa Bwana. Tuko hapa njoo kuabudu. Kama Mungu anatufanya neema, tuabudu muroho na mukweli, juu maombi yetu imufikie ye kukichi yake. Minazania minaweza kumipa mayambo dada yetu kueliza rileta kubanduku na badada bamingi bakuna furahi nasi bale ni bene kungwa na shehe mirkwa tayari niseme bote bene kungwa na Mungu ni bene kungwa na tena sawa biungo. Hatuwezi tukubakiria kusema niku mushiriki na Mungu, lakini na huyu nduku mishina naye mushiriki. Biblia inasema kama tumupende Mungu, kama atumpende jirani, atumpende jirani huyu tuko naona me, kisha tumpende Mungu la tonake. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu ula tonake, lakini tunasema huyu tuko naona tumpende. Inafai mapendo ya Mungu ikwe mroho yetu, jo tupende. Ni wakati ile bantu beko na chunga bapate mapendo. Hakuna muntu kuna mapendo akabule hiyo. Kila mtu anapenda naye kwa na mapendo. Kama shipate anaita tena asema oh, hakuna mapendo katikati ya bantu kuna badada. Pali paikwacha tu telefone na kusema Mungu wangu, eske roho yangu iko jim, eske mapendo yako iko ndani yangu? Milifika mkushikia hivi sema mwe na mishi bote tushitafute kubengine banafikia wapi, lakini tujichunguze maisha yetu she benyewe, Tuyue inafikia wapi. Na hii magharibi mawazo mbili iko mbele ya macho yetu kupitia neno lake. Kia kwanza mapendo njuu ya Mungu Bwana wetu, kisha kia pili imani ndani yake. Ile imani inashimamia pa neno lake, ile inamtegemea ye. Pasho imani hakuna namna kumpendeza Mungu, pasho mapendo hakuna namna kushimama mbele yake. Munaiua Bwana Yesu wakati alianza kusumbulia na bantu bale balianza kungulea kintu kimwa kwake, alianza kubauliza, unaamini? Ule muntu mwenyewe alianza kujibu ye mwenyewe. Yesu alianza kujibu, kama uliweza kuamini utangeliona utukufu ya Mungu. Ile ndio ilikuwa jibu yake. Aina yangu, aina yako, ni mambo ya imani. Ile imani roho ya Mungu kunileta mbele ya Yesu Kristo, na ile kwangu inanenepa sana, hata kama mimi naishikia mzuri, wakati Mungu anetukaribia sana kwa wepo yake, munamuna mwili yetu yote inalobana yote, inabambika yote. Mishi iwe ndugu, kama unaikumbuka siku moja tulikuwa na mkutano ku Zurich, milishinda kushimama, ilifai ni bambe nilamate fashi uwezo wa Mungu ilipita na mumikulu yangu mote, uwezo ni yala Mungu mzima, minashindwa kuivu akwe namna kuvumilia kubakia paka mwenye kushimama. Ilikuwa ni ya kushangaisha. Imani ni hakika, uwezo wa Mungu inakuyaka kisha inapotea, lakini imani ya Mungu yo inakalaka lote. Ule unakankamana mwile imani mpaka na mwisho atapata taji. David ule aliimba hii mazaburi yote ashikuiandike sasa hivi shetu kunaifanya leo, ye aliimba. Munaweza kufikiri kama mtu kunaimba mateso yake, mi kunijuliza ni nini? Kama unaweza kuimba furaha, ushindi, vitu vya kushangaisha, ile mitapenda kushikia ile mamimbo ya vile. Sasa kama mtu kunaimba mimbo ya hii namuna hii mimbo ye mwenyewe anaisha kukunjama mwenyewe bonde ya mauti, mu maumivu ya nguvu, lakini ye mpaka naimba juu alikuwa na hakika ya wokovu yake ndani ya Mungu, hata kama ni nini iliweze kumufikia. Mimi nadhania ndugu Rusu njo masauti ile unapendaka sana, sema Paulo na Silas baliimba mu prison minuit, shi baliweza kuanza kudiadia kusemasema, pengine mwingine alipashi kuvula mkongo ki anasema ngaria bini nyuma sana mamfimbo banenipika, angalia juu inamuna banenifanya, eske unaweza kuona hivi banenifanya, bali bapika balipika mu prison mikulu abo baneeka mu mambao abakwezi kutenka. Mungu ye alianza kutenka mambo haina paka kule balikuya na prison yote na milango na mambao. Mungu hawezi kumshimamisha, hawezi kumkataza. Mungu hawezekani uwe umshimamishe. Inafai upate kupita mbele ile Paulo alikuwa kanayo na Silas. Mnajua bintu bya inji ibi binakaribiaka, unaweza kubivumilia kuliko damu yako na mamwili yako mwebote. Munayua bantu banaweza kwa kwangu na huzuni kabambi kabisa, mimi naweza kubatosha. Sasa mi huzuni yangu mi nanya nintoshaka munayua, kumbi tunapasha kumpelekea yo Bwana aikalake teketeke paka kumambo inaangalia mapendo. Bwana alimuonesha Pierre, alimuzunisha Pierre kumwisho. Banasema Pierre alihuzunika juu Bwana alimuuliza mara tatu ya kufuatana, unanipenda? Unanipenda? Pierre alisemaka shiku mwana roho yake yote. Nisome ni chapitre ya mwisho ya mkitabu ya Jean, ni Jean 21 verset 15. Kisha kulia ile chakula ya kwanza, ni kusema déjeuner, chakula asubuhi, Yesu alimuonesha Simon Pierre, Simon mtoto ya Jonas, eske unanipenda kupita hapa bote? Munayua Pierre yenjo alianza kusema sasa, yenjo tena alikuwa na kazi munene. Sasa alianza kushinda pale penye ilifai misha milihubiriaka kunapita miaka kama mtumishi mwingine alikuwa pale, alikuwa moto ashipashi kuwezi kusekuliza kintu, Lakini kulikuwa mwanamke moya alimuuliza Pierre, alikatala, shitaingia mupana, miliona mabintu bya mingi bili mishi yaonaka. Kulikuwa mwanamke moya anasema weye hauna pamoja na bale bote balitokea kwa Galilea pamoja na huyu mtu? Pierre anasema pana, mimi shimuyue, mishiyue ni mambo kani unanitafutia, ni nini unaniuliza? Ili bari luria hapo tena mara pili, mnayo mubotele mambo. Kisha kuku analia, oh huzuni. Pierre, kuku analia, au kushuhudie mwalimu yako hapa. Wewe huyu unakachika mbio, unashinda. Sasa huyu mtu ni Jean ndio aliandika hii kitabu. Huyu mtume Yesu alipendaka, ule alikuwa unalala pa kilari ya Yesu. Eko nasema mwi chapitre mwisho, hii maverse ya mwisho, eko nasema mambo ya habari ya Petro. Eko nasema unanipenda kupita aba bote, unanipenda kupita babote. Eske inawezekana kukwe mtu anampenda Bwana kupita bengine? Banisha kuandika fashi moya hivi, ule banarumia bya mingi na anapendaka sana pengine yeye anapendaka mupana, anayua ni juu ya nini anapenda, juu ya ile balimupa. Sasa ulizo ni hii, unanipenda kupita babote? Sasa aba banafunzi pengine bariguswa vile Bwana Mwokozi alianza kumwangalia paka Pierre, unamuuliza eske unanipenda kupita babote? Alimujibu, ndiyo Bwana, unayua kwamba mimi nakupenda. Ashikusema unayua sema mimi nakupenda kupita bote, alisema Bwana unayua sema mimi nakupenda. Eske munavumbula pa unyenyekevu yake? Ashikupende kulionesha, alipenda abakie paka pale bengine bote balikuya, bote balimpenda Bwana. Hata kama Bwana alimuuliza mwile namuna, unanipenda kupita bote, yeye alibakia katikati ya bengine bote. Piero ashikupende kuachana na bengine mujibu yake. Kama na mujibu yake alionyesha achanisho, tulipeshi kujiuliza jibu yake. Hata nani baliuliza pale naye alipashi kujibu paka vile. Asema hakuna ule anapita, hakuna ule eku chini. Alijibu tu, Bwana unajua sema mimi nakupenda. Yesu akamuuliza, lisha nkondolo yangu. Verset 16. Yesu tena alimuuliza mara ya pili, Simon mwana wa Yona, unanipenda? Pierre alijibu, ndiyo Bwana, unayua sema mimi nakupenda. Eske Bwana ashikumwamini? Eske ile jibu haikweni? Haikwe wazi ile jibu? Ilikuya ni mambo ya mbele ya nkuku aimbe, utanipisha mara tatu. Njo pale maulizo nayo unanipenda mara tatu. Oh, hii mambo ilimgusa sana Petro ndani ya ndani yake. Oh, bilimwangazia nguvu sana. Alishikia makelele ya kwanza ya nkuku, ya pili ya nkuku, ya tatu. Alianza kushikia ni nini Bwana kuna mufia kumuonesha kupitia hii maulizo tatu. Hapa eko natafuta kuloria pa nini? Ni kila kintu balianza kumubisha. Ni vile alianza kubisha pale balianza kumuuliza kule. Alianza sasa kumuuliza malako ya mapendo yake, kutaka kwangu kukuye kutaka kwako, kukuye kutaka kwetu. Kama Bwana nashale tuliza leo, oh, mnanipenda, tupate kumujibu Bwana, unayua sema tunakupenda. Niko nakumbuke ni ndugu Branham iko nasema, mimi namupenda Mungu munamuna, hata kama aninyukumu aninitupa mungena, mimi tendelea paka na kumupenda, tamupenda sana na kuheshimia mpango yake. Daudi shinaye njo mambo mwamwa alisemaka, na mimi lianza kuomba mambo mwamwa pale pabafu, asema hata kama mimi naingia mngena, oh, mkono yako itanitosha kule. Aliyuwaka kusema yeye atenda ni kumbingu, atapanda kumbingu, aenda kusema atashuka mungena. Sasa mara ya tatu ulizo mwa moya, Jean 21:17, mara ya tatu akamuuliza Simon, ufikiri ni mara ya tatu, Simon mtoto wa Yona, unanipenda? Petro alihuzunika juu ni mara ya tatu alimuuliza unanipenda? Alimujibu, Bwana, unayua mambo yote, unayua tena ya kwamba mimi nakupenda. Mwile wakati Petro alipomoka, alishinda kukumbuka kuluria pa ile mambo ililipita.
Ile bubishi ile kumkana Bwana, balianza kumuuliza, alianza kumkana, balimuuliza anakana, banamuuliza anakana, unakatala. Sasa Bwana anashimama mbele yake, Sauli alishafufuka, anamuuliza ya kwanza, ya pili, ya tatu, yote alianza kujibu, risha nkondolo yangu, risha mankondolo, risha nkondolo yangu. Ilikuwa nini? Muntu ule anafanya onjo ya mapendo ya Mungu ashitapokea jibu moya tu, atapokea kazi ya ile jibu ile. Kutakwa bantu bakuezi, kunaweza kwa bantu bakumuonesha sema upye mambo yako inaisha, lakini Bwana alisema unanipenda, risha nkondolo yangu, risha nkondolo yangu. Ilikuwa ni nini? Na mapendo, na mapendo ile kunayo kwa Mungu, kukujibu inafuata ile mapendo, na pa ile jibu peku kaji yawe kumfanishia, na peku kaji peku bya wewe kwanza kumutumikia. Kama Mungu anakukaburi yayo we muntu. Jana wakati tulianza kwenda kumaziko motoka, nduku Kalaita alikuwa mwenye kuikala hapa, alinionyesha isauti mu Jean 15 ile ilinigusa muroho tangia pale, inesha kunigusa muroho kunapita miaka. Sema nduku Frank, inekuandika sema Yesu alisema kama masauti yangu inekala ndani yenu na mwe munekala ndani yangu, pale munaweza kuomba ile munapenda, ile batemipayo yote munaomba. Tunarudia kusauti ya kumwanzo, unajibu kuma sauti yangu, kumalalamiko yangu ya huzuni. Aina masauti yangu iyo njoo hii kunaweza mu maombi, lakini ni masauti yake njoo hii kunaweza mu maombi. Maombi yetu inapashi kuya maombi ya kuambatana kufanana na neno lake. Nikisema pale inakuwa mapenzi yake. Sasa kama inaambatana na mapenzi yake ataijibu, kama yambatane na mapenzi yake haina mapenzi yake asitaijibu. Pale tu kunaimba bya kumkombanisha Mungu ashiwezi kutujibu. Pale mimi shukuru sana pale unduku alinionyesha mambo na roho. Mnajua unaweza kusema mambo na sauti, unaweza kusema hii sauti haina na mambo kwako, lakini pale ndugu yetu alisema mkono yake ilitenka, roho yake ilitenka, ngari asema ni mwenye kuguswa ndani ya ndani yake, njoo mambo inatufai kuguswa ndani ya ndani kwa roho ya Mungu. Mimi nawazia hii magharibi tunaweza kumwendea Mungu na imani na kumuomba atatujibu. Tulipokea kwake malako, siba jina lake lisifiwe litukuzwe. Wakati ile tukuningia mu maombi, banduku na badada, tujiachirie tuongozwe kwa roho kukia kawaida kinyewe kinye tunapashi kuomba, tushiwaiwaye sa mu maombi ya mushambre mule tunaweza kuomba hata ni wakati ngapi utaomba me, lakini apapo tunapenda bamingi baombi aina njuni bashikie au ndukurus au shitu bashikie, lakini nju Mungu ashikie. Mambo ile tuko nayo paro ni kanisa ya Mungu mzima, njo kintu kikunetungaisha shebote. Mi shiwezi kintu, lakini ile ilionekana ni Ismael, ni bakimwili jo banaonekana bantu beko nafanya bintu bya mingi mafuashi yote, lakini kile kitaonekana mu wakati ya Mungu kufuatana na malako itakuwa ni Isaac, uhuru washo chuki, washo bwivu, washo kimuntu kimwili. Hapa ni mtoto wa malako njo alionekanaka. Nduku Branham alisemaka kwa neno juu ya kizazi mbeko ya Mungu itaonekana, itazarikwa. Alisemaka akuwezi kuya kuzarikwa pasho mbeko, lakini mbeko inafai bayoteshe mumaro. Sasa pale itachipuka, inaota. Mimi nahakikishwa ya kwamba bantu ba mingi balinishikia haya, balishikia haya na bengine au balipatishwa haya, balikuwa desu. Sasa wakati inafika bote bamutumainie Mungu. Juu nyene kuandika ule anamwamini Mungu, anamutegemea Mungu, ashitapatishwa haya.
Tumutegemee ye, tumwamini ye, hatutavurukwaka, lakini tutajaa na neema na rehema. Ye ule alianza ikazi yake ataimaliza mutukufu, mpaka vile tulishikia muneno mukitabu ya Bahebreu: mushikatale imani yenu, munayua ni malipo kani kukumwisho, ni malipo kani kunafuata malipo munene. Ndugu Branham alisema kashiku sema, oh, mushintaye mambo ya malipo, mie tu ni kutazama uso yake, ile itanyenea na mie vile vile, kama baneturuhusu kuona tu uso ya Bwana wetu. Lakini kukankamana, tunapashi kukankamana mpaka na mwisho, mpaka vile ndugu yetu alisema, kama tunapashi kukankamana ni kusema kuku mambo haina mambo ya michezo, ni mambo ya kusema kumbi peku ni mbio, ni mambo ya mbio, inafai kumbi kukankamana, au tuwezi kumbi kuacha sema au haviwezekani, hata kama tunashinda kupumuzika mishiwe ni upana kani au nini, Mungu atetupa mpumzi inafya kusema roho mpaka na kumwisho, juu nafsi yetu ishibakia kuchoka munjia, lakini ya atubebe kwa imani, kwa uwezo ya Mungu. Mimi nakupenda Bwana, njoo unajibu maombi yetu. Imangaribi Bwana atajibu maombi yako na yangu. Tumwache Mungu aweke paro yetu mawazo itaji ile tutampelekea kwa imani juu apate kutujibu. Jina lake lisifiwe, litukuzwe. Amina. Tushimame, tunakuya tena kwako Bwana pamoya. Baba aliye juu, tunakushukuru juu ya neno lako la bei takatifu ile unatuonesha imangaribi. Bwana, tunaona neema yako mkubwa, tunaona buluma yako, tunaona uchaguzi yako. O Bwana, uliweza kusema na sheria yote. Petro, mimi nakuonesha kile utafanya, uliwezi kuikumbuka kusema hautaweza akupashi kunikana, lakini au kuifanye. Lakini mara tatu ulianza kumuuliza, unanipenda? Ulimkubali, ulimwichika, ulimsamehe. O Bwana, uliona kusema ni mdhaifu, uliona kusema hatuwezi kusema, hatuwezi kusema kintu, hatuwezi kufanya kintu, lakini ni wewe ndio unapaswa kutenda kupitia she. O Bwana Mungu, shatuwezi kubeba mpango, wewe mwenyewe beba mpango. Unayo asema tunakupenda hata kama tutakotola, lakini we unatupenda Bwana. Tunakushukuru kwa upana maro yetu, vile uko na mapendo ya mingi sana njuu ya bako. Haleluya Bwana, tunakuabudu, tunakusifu, upate kuendelea kuwa nasi. O Mwokozi, tunakuomba tena mpaka vile balikuomba tena njuu ya makusanyiko ya mumposho na mujuma, wakati banduku batatoka bambari na bakaribu. O Bwana, bariki, ushibache baluri pasho baraka. Bwana Mungu, we mwenyewe tenda. O shusha uwezo yako muyote, njua kusema, njua kushikia, njua kuomba. Tunakuomba kwa upana maro yetu, kwa namna ndugu yetu aliomba. O maombi ilinifurahisha. Kama ukutujibu leo, utatujibu kesho. O imani kani! O Mungu wangu, tunaamini kwamba unatushikia, unatuona. O Bwana Mwokozi, wewe ulisema wewe kunaona mawazo yote tukunayo. O Bwana, mawazo yote tulikuwa nayo. O Mwokozi, tunakuabudu, unatujibu, utatujibu na leo. Tunakushukuru njuu ya ile. Haleluya. Bariki manyumba yetu, bariki majamaa yetu, bariki batoto yetu Bwana. Bwana, tunakuomba ushacha hata moya kupotea Mwokozi, hata bale abatupende Bwana, bale bekune tuzarau, ubabariki. O bote ubabariki, tunakutolea bote. Bariki badui betu, tunakutolea abo, tunakutolea yote. Bariki bale banetuchukia, unabayua bote, lakini tunakuletea yote Bwana, tunakuomba, tunakutolea taifa yako mudunia mzima, mujina la Yesu, amina.